Ni Ijumaa, it's Furahi Day, ni Furahi Day. Ni Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu sana kwenye Sports Gear, karibu sana PMTV, sehemu ambayo sisi watu tunakutana kwa ajili ya kuzungumza na kuzipull zile gear kali kabisa na za moto za kimichezo. Mimi ni Just Julius, ambao tunakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sina kingine cha kuongea, ni haya tu, ni Yanga tu sasa hivi ndo kilichobakia, hakuna kingine ambacho kimesalia, kwa sababu tunamaliza msimu leo hii, tunaelekea kufunga msimu sasa. Nikaona kwa nini, yani kwa nini nisiipe heshima klabu ya Yanga kwa kuondoka na ubingwa mara mbili mfululizo. Klabu ya Yanga kwa kile ambacho imekifanya kwenye michuano ya kimataifa, salute kwao. Kwa hiyo si mbaya leo hii nikiamua kutupia uzi wa Yanga, au kuna baya? Kuna baya? Kuna baya? Kuna baya?
Ndugu yangu, nimefurahi kwa sababu Simba kafanya vizuri mara 4 mfululizo.
Mambo umefurahi. Eh. Eh.
Alafu uzuri mimi na huyu tuna historia. Sijawahi kumuona amevaa uzi wa mnyama.
Mm.
Kweli kabisa.
Sijawahi kukuona umevaa uzi wa mnyama.
Serious.
Sasa inategemeana mwanzo.
Kwa hiyo hii inaonyesha kuna umahaba, yani uvinasaba, uchembe chembe wa afu si mwananchi.
Mm.
Si yuko Tanzania.
Mm.
Tanzania si kuna wananchi.
Sasa kitu kimoja, angalia Ayubu.
Kwa hiyo wakiwa wengi ni wananchi. Akiwa mmoja ni mwananchi.
Hiyo miaka umesikia?
Kwa hiyo ni mwananchi.
Hiyo miaka 4 alikuwa na nani?
Subiri kwanza, mnajua nini? Mnajua hapa subirini kwanza.
Alikuwa mzembe.
Subirini kwanza. Ngoja niwaulize swali simple tu. Very simple question. Mshai kuona nimevaa jezi nyingine ya Tanzania?
Si ya Singida.
Yes.
Singida.
Nyingine?
Sasa Singida na Yanga ukiangalia Singida 7.
Mimi niliona Singida, mara nyingi nakuonaga unavaa Singida na jamaa Man U of course tunafahamu.
Man U. Mm.
Ila inaelekea ndugu yetu wa kwanza alikuwa mzembe.
Sasa na ule wa kwanza ndo chama lake lilikuwa lile la miaka 4 ile back to back.
Subiri. Sasa ngojeni kwanza niwaambie.
Huyu wa sasa hivi
Nashukuru bro. Huyo sasa hivi mwananchi.
Sasa mimi ngojeni niwaambie.
kindakindaki.
Ngojeni niwaambie kwamba nyinyi ni wanafiki.
Mwananchi.
Eh.
Unafikiri
Unafiki wenu uko wapi? Nilishavaa jezi ya Singida hapa kama mara hizi mara mbili.
Mm.
Hakuna mtu yeyote aliyesema we mtu wa Singida. Wewe kweli. Wewe ni wewe kweli wewe sijui
Sasa
nchi imegawanyika sehemu mbili tu.
wewe ni kikosi.
yani siku ile ulivaa nusu ya sarafu.
Yaani nchi leo umemaliza.
Leo umekuja kumalizia kipande kingine.
Nikatoka hapo nikaja kuvaa hapa jezi ya Tanzania Prison. Hakuna mtu aliye notice. Yaani kama sikuvaa.
Mimi kule niliongea ile Tanzania Prison niliongea kwa sababu najua ile jezi ya Tanzania Prison, yani kuna
Yaani kama sikuvaa kitu.
Kawaida.
uvinasaba, ni wale wale tu.
Wale wale.
Bakari na Beka.
Eh.
Ni wale wale tu.
Basi sawa, hakuna shida.
Bakari na Beka.
Yaani anything you
Kwa nashukuru leo umetudhahirishia kwamba wewe mwananchi.
Sababu yani mtengenezaji wa hizo jezi nani? Ya Singida na Yanga.
ya Singida na Yanga.
Eh.
Kumbe anaye design ni mtu mmoja.
Nani? Ni mtu mmoja.
Angoi.
Sio na GSM wale.
Yani msambazaji, nikajua designer.
Mfadhili.
Okay. Okay, kumbe.
Yule ni Bakari na Beka.
Wale wale. Mm.
Haya basi sawa, yote ni heri.
Kwa tunashukuru leo bwana umeweza kutuwekea wazi kwamba una mahaba, ni mahaba ninyong'onyeze, sijui mahaba niue, mahaba unizike na uliovaa.
Simwache bwana. Katabanaisha. Na huyo alokuwepo mwananchi.
Okay. Kama mimi ndo
Huyu wa sasa ni mwananchi.
Mwana
Mwananchi.
kama niliwahi
mwananchi.
kuwasajili au kuambia kwamba nyinyi mtakuwa ni wasemaji wangu, nyinyi mtakuwa mnazungumza kitu ambacho mimi ninacho moyoni, basi sawa, mimi ni nani nikubali?
Mimi ni chawa mzuri.
Si mimi ni nani?
Mimi ni chawa mzuri.
Mimi siwakatalii.
Mimi ni chawa mzuri.
Lakini nitakachoomba tu ni kwamba nitakapokuja na jezi yoyote kwenye Sports Gear, basi muipambe hivi kama nilivyovaa uzi wa Yanga.
Hii tunaipamba kwa sababu ndugu yetu sasa hivi ana nguvu.
Haya.
Ana nguvu. Yule wa kwanza alikuwa anaficha
Ana nguvu. Mzembe mzembe,
Basi
mapenzi.
alikuwa mzembe
sawa.
Alikuwa anaficha mapenzi yake.
mzembe fulani. Ila huyu ana nguvu.
Basi limeisha hilo.
Huyu mpaka kuvalisha hiyo jezi.
Sasa ngoja niwaambie ni ukweli, aliyenipa hii jezi.
Ana nguvu.
Hii jezi nimepewa na mchezaji wa klabu ya Yanga.
Nani?
Kuna nini tena?
Mchezaji wa klabu ya Yanga.
Kuna nini tena ndugu yangu?
Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana Dickson Job kwa uzi wako huu ambao umenifanya mimi.
Kuna nini? Basi. Kushne Barabachi. Kushne Barabachi. Anatuharibia mchezaji.
Basi bana.
Dickson Job akitoboa msimu ujao.
Shughuli imeisha.
Basi tena Kushne Barabachi.
No, jamani, tunaheshimiana sana na Dickson Job.
Dickson Job. Hatari.
Naombeni tufanye hivi tuipull na Ayubu.
Dickson Job. Hapana, Dickson Job kama unatizama Sports Gear, najua unatizama. Ndugu yangu, utafanyaje sasa?
Naomba tu pull gear kwanza.
Tukuache.
Naomba tuka pull gear kwanza.
Basi bana.
Utafanya nini sasa?
Tunaipola gia nambari 1 leo hii nikiwa na uzi wangu mkali kabisa kutoka kwa Jobdick, lakini nikukumbushe tu tukiwa sambamba kabisa na Real Sports ya PMBet. Leo ndo leo, kuna game leo za kutosha za hapa nyumbani.
Kabisa.
Sasa ukishindwa kuondoka na kitita kizito kia nguvu na kikubwa kutoka PMBet, basi hutaondoka na kitita kingine cha kufungia ligi kama hiki leo hii.
Mashallah Faraj.
Sawa bwana. Leo kuna mechi ngapi hivi za nyumbani tu?
Yaani ligi inatamatika leo. Kwa hiyo yani zile mechi zote zinapigwa muda mmoja kuepuka kupanga matokeo.
Kuepuka kupanga zinacheza muda mmoja.
Timu 30 na ngapi? Timu 30
Okay. Timu ina maana leo ni Azam na Polisi wanacheza saa 9:30, EF na Kagera, Mbeya City na KMC, Mtibwa Sugar na Geita, Namungo na Singida, Ruvu Shooting na Dodoma, Simba na Coastal, Tanzania Prison na Yanga.
ni timu zote
Zote zinachezwa saa 9:30.
muda mmoja
Muda mmoja kuepuka, sababu hizo ukipiga game ziko ngapi hapo hesabu?
Saa 9? Hizi ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Piga mara mbili.
16.
Si ndio idadi ya timu ambazo zipo kwenye ligi.
16.
Kwa hiyo game zote zinapigwa muda huu saa 9:30.
Muda mmoja saa 9:30.
Na inawezekana game zote zikaa live zote kwa wakati mmoja.
Yes.
Yeah. Kama walivyofanya pia mwaka jana. Mwaka jana nadhani ilimiss mechi moja tu ambayo haikuwa live.
Yes. Yaani hapa haya sawa bwana.
Sasa hapo yani hizo mechi zote unatia shilingi 10,000.
Unatia 10,000 kwenye mechi zote hizi.
Sema sasa kuna kitu kimoja ambacho
Unatia 10,000.
Hebu tumtengenezee odds mtazamaji wetu hapa haraka haraka,
kuna
Hapo Simba first win, Azam to win,
tumtengenezee mkeka. Azam na Polisi, tuanzie Azam na Polisi. Azam to win. EF na Kagera.
EF to win,
Mbeya City na KMC. Mbeya yuko
Mbeya
KMC.
nyumbani.
City to win.
Mimi nampa KMC.
Mimi nampa Mbeya City.
Mbeya yuko nyumbani.
Wana momentum nzuri KMC katika mechi za hivi karibuni.
Okay.
Sasa Mbeya City yuko, yani Mbeya City yuko nyumbani, uaga akiwa nyumbani.
Si ndio wale waliofanywa comeback huyo?
Of course kufanywa comeback na Yanga, yani Yanga is exception. Hebu imagine kama aliweza kupata magoli matatu kwa Yanga.
Haya, sawa, sawa.
Si Yanga Mamadou Doumbia.
Akili za Ayubu na za Juma Shabani.
Lakini sasa kuna kitu kimoja, Yanga ilopigwa goli 3.
Subiri kwa Ayubu. Ayubu, eti Ayubu tena. Juma, hatujaanza kuchambua bado. Hapa tunamtengenezea mtazamaji mkeka wake.
Au hiyo mechi
Of course.
Kwa hiyo sasa
ili hela yake iwe salama, acheze magoli.
acheze magoli.
Yeah, wafungane.
Okay.
Ama 2+.
Sawa. Haya. Mtibwa Sugar na Geita.
Mtibwa Sugar, Geita.
Na Geita.
Cheza magoli.
Mtibwa uko nyumbani.
Cheza magoli.
Haya. Namungo na Singida.
Cheza magoli.
Mpe Singida.
Namungo uko nyumbani.
Cheza magoli.
Mpe Singida.
Haya. Ruvu Shooting na Dodoma.
Dodoma.
Dodoma, eh?
Yeah.
Simba na Coastal.
Simba na goli 3 na kuendelea.
Simba.
Yaani Simba ashinde na goli 3 na kuendelea.
Tanzania Prison na Yanga.
Yanga.
Yanga, lakini magoli yawe matatu kushuka chini.
Matatu kushuka chini. Haya, sawa. Narudia tena. Akili za Ayubu na Juma Shabani. Changanya na za kwako, alafu ndio utengeneze mkeka. Alafu baada ya hapo sasa sisi tunakuja kukutana kwenye leaderboard kuangalia ni nani wiki hii anaondoka na bodaboda, ni nani wiki hii anaondoka na simu, ni nani wiki hii anaondoka na kitita cha pesa kutoka kwenye promotion kubwa kabisa ya Royal Sport kupitia PMBet. Tembelea website www.pmbet.co.tz ili uweze kujisajili na uweze kukutana na michezo mingine mingi sana ambayo inaweza kufanya kuondoka na kitita cha kutosha na zawadi kemkem pamoja na magari yanaendelea kumwaga huko kila siku. Basi tuanze kuizungumza gia ya kwanza leo hii ambapo tuna kama vile ambavyo tumezitazama hizi game ambazo zinaenda kutamatisha ligi. Basi hiki ndicho ambacho tunakizungumza. Ligi leo bwana inatamatika. Yaani leo kama watu ndo kurudi nyumbani, watu wanaanza kutulia. Maana sasa hivi hakuna ligi nyingine tena ambayo inaendelea. Tunamalizia tu na Champions League kesho alafu
Sisi kama kawaida tuwezi kukosa sababu. Kuna mechi za Vietnam zinaendelea, mechi za Uchina huko zinaendelea, pre-season zinaanza.
Yeah. Kutakuwa kuna pre-season muda si mrefu.
Pre-season mnaenda kuangalia.
Amerika Kusini.
Zitakuwepo.
Amerika Kusini na mechi za Amerika Kusini kama zinafahamika kuanzia saa 6 usiku.
Yeah, zipo. Yeah.
Kwa sisi mpira kwetu saa 6 usiku mimi naenda kuangalia mpira.
Aha, sawa.
Mechi za Marekani zinaanzaga saa 9 usiku. Kwa hiyo mimi lazima nikaangalie mpira.
Sometimes inawezekana tukawa tunafuatilia tetesi za usajili.
Mnafuatilia saa 9 usiku
Yeah, unaweza
Sasa
tetesi za usajili.
kufuatilia.
Basi sawa bwana. Hivi tunavyosema ligi kwanza inaisha. Ligi inatamatika. Ni kitu gani ambacho kinawajia yani? Yaani ile ligi inaisha msimu huu, kitu gani ambacho unaweza ukakikumbuka haraka haraka?
Yeah, of course kitu ambacho kitakuwa kina miss Kwangu moyoni ni zile moments za furaha na huzuni kwa wakati mmoja, kwa sababu timu yako ikiwa hakuna Tanzania, of course kazi yangu mimi siruhusiwi kudisclose timu yangu ninayoisupport.
Moments za furaha na huzuni. Kwamba uruhusiwi.
No, kwa sababu nikishafanya hivyo ina maana ukiliongelea zuri
Wewe unaruhusiwa itaje tu.
Wewe itaje tu.
fulani watu watasema yule kwa sababu ni upande ule. Kwa watu waendelee kuguess hivyo hivyo. Mimi sitaki kuanika hadharani timu yangu ninayoisupport, lakini timu yako unayoisupport ikifungwa, of course lazima hata kama useme mimi sifuatilii, yani siangalii tena, yani kwa sababu hatuko kwenye moments nzuri, unajikuta tu automatic unaumia. Ikishinda automatic, ukipata tu matokeo ya ushindi utakuwa una furaha. So hizi mixed emotions ndio kitu ambacho kinafanya football uwe mchezo ambao unapendwa sana.
Kuna tukio gani ambalo lilitokea wewe labda likakufurahisha afu lingine ikatokea likakuhuzunisha?
Of course Yanga kufika finali is a good thing, mimi imenifurahisha sana kwa sababu imetuweka
Yaani umenishtua nikajua nataka kusemanga kufika fainali tukio ambalo limekuhuzunisha, nikataka kushtuka.
no, imenifurahisha kwa sababu nchi nzima imewekwa kwenye ramani sasa kwamba kuna timu kutoka Tanzania imefika fainali kombe la shirikisho. So kuna heshima kama taifa imeletwa na timu ya Yanga. So kwa mpenda football yoyote ambaye anapenda maendeleo ya soka la nchi yake, lazima atafurahia kile ambacho Yanga amekifanya. Yes, kuna ubishani Simba Uyanga sio nini, lakini ukikaa mwenyewe kama wewe kweli mpenzi wa football, unajua kuna mpenzi wa football alafu kuna wale mashabiki maandazi, wale ambao sijui nini na nini, kelele nyingi, lakini zile ethics za football mtu anakuwa hazifahamu kwamba timu inayotoka kwenye nchi husika ikifanya vizuri kwenye mashindano ya ngazi ya vilabu kwenye bara lolote, heshima inakuwa kwa nchi nzima, kwamba pale haizungumzwi sijui Yanga, haizungumzwi Simba, itazungumzwa Tanzania. Timu kutoka Tanzania imefika hatua fulani, sio timu ya Yanga imefika. Yanga iko wapi? Iko Tanzania of course. Kwa kile ambacho Yanga wamekifanya imeleta heshima, imeheshimisha nchi nzima ya Tanzania. Of course lazima mtu uwe na furaha.
Okay. Na kilichokuhuzunisha?
Kilichonihuzunisha ya kuna baadhi ya sajili ambazo zimefanywa na viongozi wa timu fulani ambao kuweza kuclick na kwa namna moja au nyingine kama walichelewa kuchanga karata zao vizuri.
Okay.
So hivyo ni vitu, yeah, of course.
Hizo sajili ndo ambazo hizo. Vipi kwa Juma? Kitu gani unakikumbuka kwa msimu huu?
Ni matukio kama mawili ambayo nayakumbuka. Cha kwanza ambacho amekizungumza Ayubu, kuwashuhudia Yanga wakiweza kutinga katika upande wa hatua ya fainali, lakini jambo jingine ni kuweza kuishuhudia ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika.
Finali. Okay.
Na kuna kisi yoyote ambayo naiona pia kama renki zitatoka tena kwa mara nyingine, kuna possibility tukawa tumesogea pale, kwa sababu wakati zinatoka zile renki bado timu zetu zilikuwa nyingi kwenye upande wa group stage. Kwa hiyo Simba amefanikiwa, ameingia robo finali, Yanga amefanikiwa, ameingia hatua ya finali. Lakini nadhani tulipotoka na sasa ambapo tupo si haba. Katika msimu wa mwaka jana na msimu huu kuna vitu ambavyo nimeviona vya tofauti. Hatusikii sana katika upande wa timu ndogo wachezaji wakidai posho ama mishahara. Inawezekana ikawa inachelewa, lakini sio kama misimu minne nyuma ambao kipindi ambacho zilizokuwepo. Sasa hivi hatuoni zile picha ambazo tunaona timu ndogo wachezaji wamepaki basi wako sehemu wanakula miogo.
Yeah.
Hatuoni vitu kama hivyo kwa sababu ya maboresho ambayo yaliyopo katika upande wa wadhamini ambao wapo katika upande wa ligi yetu ya Tanzania.
Wa ligi.
Of course ni namna ambavyo ya kuwapongeza pia TFF kufanya mchakato wa kutafuta watu ambao watakao kuwa bora na kuja kuweka hela katika upande wa ligi yetu. Lakini nadhani ni ombi langu kama tutaendelea kwa misimu inayokuja kwa ajili ya kutengeneza zaidi ushindani. Sasa hivi kila mwezi kupitia TV rights hizi kwamba timu zina possibility za kuingiza zaidi ya milioni 200 kwa kila timu kwa kila mwezi. Lakini ombi langu ni kwamba tuende sasa na mifumo ya Kiulaya kwamba timu inalipwa kutokana na aina ya mechi ambazo zimeonyeshwa kwenye TV. Kwa sababu gani? Ni kwamba wanaangalia kwamba yani wewe unapata pesa kutokana na mechi zako, labda kwa msimu zimeonyeshwa mechi ngapi. Yani labda kwa mfano kama unatakiwa ucheze mechi 40 kwenye msimu mzima, mechi zako zimeonyeshwa ngapi? Na watu wanakaa hapo wanakupa mgawanyo wako kutokana na mechi ambazo ulizocheza.
Lakini nadhani sasa hivi karibu mechi zote zinaonyeshwa.
Ya karibu mechi zote,
Yaani sasa hivi ni ngumu kukuta mechi inachezwa alafu haionyeshwi.
lakini kwamba kuna kitu kimoja itaenda kuongeza zaidi ushindani. Ukiachana hizi nafasi ambazo tunazomaliza ligi, Kila nafasi ya 10 kuna mzigo huu, nafasi ya 10 kuna mzigo huu, lakini kuwepo kuna nafasi pia kwa timu ambazo zitakazoonyeshwa mara kwa mara kwenye TV. Hii itaenda zaidi kwenda kuongeza nini nguvu kwa baadhi ya vilabu, kwa sababu tutaamini kwamba timu ambayo itakao kuwa bora
Yaani unamaanisha sasa labda kwa timu ambazo zinacheza michuano ya kimataifa, kwa sababu kwenye ligi it's obvious.
no, kwenye ligi tu hizi hizi. Kuna zingine, kuna baadhi ya timu ya mechi ambayo unakuta zinachezwa labda saa 10 zinachezwa mechi tatu, haziwezi zikaonyeshwa zote, zinaweza zikaonyeshwa mechi mbili, moja isifanyaje isionyeshwe. Kwa sababu gani?
So, yeah.
Wanaangalia ubora na aina ya mechi ambayo inaenda kwenda kupigwa kwa muda huo. Kwa hiyo hii itaenda kuongeza zaidi msukumo kwa upande wa makocha, kwa upande wa wachezaji, kwa sababu wanajua jinsi ambavyo tutakavyokuwa tukipambana na tukipata matokeo mazuri, hii itaenda kutusababishia sisi kuonyeshwa pia kwenye nini, kwenye TV na watu kutufuatilia.
Lakini katika maboresho hayo hayo vilabu vyetu vimeendelea kufanya vizuri kuna kutuwakilisha vizuri kwenye mipaka ya kimataifa. Nadhani mpaka sasa hivi tunaizungumza klabu ya Yanga ambayo kwenye record, kwenye alama imezidi kuendelea kujikusanyia alama nyingi. Sasa hivi imefika nafasi ya 4 kwenye vilabu bora barani Afrika. Yanga ikiwa na eti Yanga, Simba ikiwa nafasi ya 9 kwenye vilabu bora.
Of course ni kitu ambacho lazima tupongeze kwa hawa wadhamini ambao wamejitokeza na kuweza kuwekeza fedha kwenye hivi vilabu. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu vilabu vyetu kuweza kutoboa kwa sababu aina ya sajili ambazo tulikuwa tukizifanya zilikuwa ni sajili za wachezaji ambao wanashindana tu ndani. Lakini kwa sasa vilabu vina uthubutu wa kuweza kuchukua wachezaji ambao ni top class, ambao wanaweza kupigana hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sajili wanazozifanya sio tu kutawala ligi ya ndani, lakini tunapovuka sasa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu, nini tunaenda kuachieve. Lakini pia malengo ya hivi vilabu, ukikaa viongozi wao wanakwambia msimu ujao tunataka tufike hatua hii kwenye kombe, it's either Champions League, yani kombe la mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Hii inakupa taswira na picha kwamba ndani yake viongozi wameanza kuwa na matamanio kuona wanakuwa wakubwa, sio ukubwa wa kuongea ila ukubwa wa kivitendo. Yanga kufika hapo tayari kuna namna ambayo wamejitengenezea kuzungumzwa na vilabu vingine kwamba no, Yanga wamefika hapa. Wanachotakiwa ni kuwa na consistency sasa, kubaki kwenye level hiyo hiyo kwa miaka mitatu, minne, mitano, sita ijayo. Naamini wakiweza kumaintain, Yanga wataweza kufika kwenye zile level ambazo sijui kina Zamalek wapo, kwa sababu Zamalek kwa muda mrefu,
Yeah. Nadhani hii pia inaweza pia ikawa nzuri pia hata kwa kupata wachezaji ambao wenye performance
Yeah.
of course, of course,
nzuri zaidi barani Afrika, kwa sababu inakuwa ni rahisi kumshawishi mchezaji kwamba sisi hapa tunapambania ubingwa wa kutafuta Afrika.
yes, oh, yes, kwamba yani unapomuuzia project mchezaji kwamba sisi kwenye Champions League target yetu ni hii, kwa tunakuhitaji wewe uweze kutufikisha kwenye
Sasa usipoenda kwa mabingwa unaotafuta bingwa.
Yeah.
hii target. Labda kombe la shirikisho tulifika kwenye hatua ya fainali, why not next season tusilichukue kabisa? Na nahisi kabisa wewe ukija kwetu utakuwa umetuongezea nguvu kwenda kulichukua kabisa hilo kombe.
Yeah.
Kwa wachezaji wanapenda winning project.
Yeah.
Ukienda kumuuzia, muuzie project ambayo unaona kabisa inaenda kushinda. Usimwambie kwamba naanza njia yake ya kutoka.
Sababu na yeye pia hiyo ni njia yake moja kutafuta
Ushindani pia.
Of course sio naenda kumuuzia project kwamba nataka nianze kujenga timu, wewe ukiwa sehemu miaka mitatu ijayo tutashinda.
exposure, yeah?
No, mchezaji anakuambia mimi nataka niende kwenye timu ambayo project imeshakamilika, naenda kuongeza kitu kwa ajili ya kutoa the whole thing. Kwa hiyo nafikiri tupo kwenye njia sahihi. Yanga wametuonyesha kwamba ukiwekeza vizuri, ukiwa na stability kwenye uongozi, ukawekeza vizuri, facilities zote ambazo zinahitajika kwenye football zikawepo. Mimi siko concerned sijui na viwanja sijui nini, mimi hivyo mimi sijali, kwa sababu hata Ulaya ambapo wamestaarabika kuna timu hazina viwanja vyao wenyewe, wanatumia viwanja vya halmashauri, sijui viwanja vya jiji.
Yeah. Timu ya taifa
Kwa mimi Simba Yanga sijui kutokuwa na viwanja, of course si watetei, lakini haiathiri kwamba wao kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Kwa mimi naamini uwekezaji ambao wameanza kuufanya, wawe na consistency ya kuwekeza ndani ya miaka michache ijayo, ninaamini moja kati ya hizi timu mbili wanaweza kuchukua kombe la vilabu Afrika.
Yeah. Yep. Tuwazungumze wachezaji sasa. Mimi nataka kila mmoja anitajie mchezaji ambaye kwa msimu huu amefanya wonders. Juma Shabani, kwa upande wako wewe, mchezaji yupi kwako ukimfikiria unasema huyu jamaa bwana kwa msimu huu alikuja kitofauti?
kwa msimu huu. Ni mchezaji mmoja tu.
Au wewe tu. Ila tuna wa kwanza ndio ambaye tunamwangalia zaidi.
Wa kwanza
Kama ukiamua kututajia watatu ila utajia wa kwanza.
Kwangu mimi ni Fiston Mayele.
Fiston Mayele.
Kwa sababu gani? Ni kwamba inawezekana msimu wa kwanza ukawa fluke, si ndio? Tunahitaji uje uprove msimu unaofuata, kitu ambacho Mayele amekuja ameseti standard ambayo nadhani itakuwa ni inawaumiza sana pia washambuliaji wengine katika misimu inayofuata, kwamba kuna mtu ambaye alitoka hapa alikuwa na performance hii na kuna namna sasa ya kwenda kuzifikia na kwenda kuzivunja hizo rekodi. Na kitu kingine ambacho washambuliaji wengi imekuwa ni changamoto, mfano tumeona wamepita baadhi ya washambuliaji msimu wa kwanza anawika, lakini msimu unaofuata anakuwa ni aina ya wachezaji wa kawaida sana. Mfano kama unakumbuka Abdurahmani Musa akiwa na Ruvu Shooting aliperform vizuri msimu wake wa kwanza akiwa na Simon Msuva, alifunga goli 14, lakini msimu uliofuata akaenda akapotea.
Yeah. Kulikuwa na Adamu Adamu
Adamu Adamu naye pia alikuja vizuri, lakini mwisho wa siku akaja akapotea. Kwa hiyo washambuliaji wengi ama wachezaji wengi huwa wanakosa ule mwendelezo wa msimu ambao uliopita. Kwa hiyo Mayele katika huu msimu wa pili kwangu mimi amefanikiwa zaidi, lakini kingine nadhani ni kwa Mzamiru Yassin.
Okay.
Amecheza Simba kwa muda mrefu tangu atokee katika upande wa kikosi cha Mtibwa, lakini nadhani mashabiki wengi walikuwa hawampi ile thamani yake ambayo ukikaa kabisa unaona kwamba hii ni thamani ambayo anaostahili nani Mzamiru Yassin.
Mtibwa.
Nadhani kama yupo mwishoni mwa mkataba wake, kutokana na aina ya performance ambayo alikuwa nayo, kuna possibility kubwa pia ya kwenda kufurahia pia mema ambayo kaweza kuyafanya katika huu msimu. Huyu ndo mchezaji pekee ambaye katika upande wa timu ya Simba amecheza mechi nyingi zaidi na amekuwa ni bora katika kila mechi ambayo amekuwa akicheza. Na wachezaji wote ambao nimewazungumza, Fiston Mayele pamoja na Mzamiru Yassin, ni aina ya wachezaji ambao ni wote katika upande wa kila timu wamecheza mechi nyingi sana katika upande wa hii season. Kwa hiyo nadhani hawa ndio wachezaji wangu ambao kwangu mimi naweza nikasema walikuwa bora. Ukiangalia Saido ufungaji wake na assist ni vitu ambavyo huwa vipo na vinatokea na watu wamevifanya hivyo mara nyingi zaidi. Ukimwangalia Chama amefunga double figure zaidi ya misimu mitatu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao bado yupo kwenye ubora wake ule ule.
Okay.
Tulikuwa tunahitaji kuona improvement kwa Mayele. Msimu uliopita akafunga goli 16, msimu huu vipi? Ataanza pale alipoishia au itaanza kuwa ndundundu sio chururu? Kwa hiyo mwisho wa siku ameprove.
Okay. Okay. Ayubu, kwako wewe ni yupi ambaye amekuwa na kiwango bora msimu huu?
Mzamiru.
Mzamiru.
Of course amekuwa Mr. Reliable, Mr. Dependent katika tunaweza kusema Mr. Dependable. Yani Simba ilimtegemea sana Mzamiru, na kuna games ambazo Simba akicheza ama alikuwa akicheza bila Mzamiru, unaona kabisa timu haina balance iliyokuwa sahihi.
Wana struggle.
Kwa kwangu mimi Mayele of course ameonyesha kile ambacho watu walikuwa wanataka kukiona kutoka kwake, lakini Mayele aliseti standard toka msimu wa kwanza, alishatuonyesha ni mchezaji wa aina gani, lakini timu pia ilijengwa ikiwa kamili zaidi. Lakini Mzamiru anaibeba Simba ambayo ilikuwa inaungaunga msimu huu kwa kiasi kikubwa, lakini yeye aliendelea kuperform na consistency ile ile kila mechi ambayo anaingia ndani ya uwanja. Kila mechi kwake ni finali, na kucheza hivyo Simba tu hadi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Alipoitwa ulikuwa unaona kazi aliyoweza kuifanya kwenye game zote mbili dhidi ya Uganda, alifanya kazi kubwa sana. Kwa kwangu mimi Mzamiru huyu ni mchezaji ambaye ame step up kutoka mchezaji ambaye aimbwi, na of course bado kazi yote amefanya, usikii vyombo vya habari vikimtaja Mzamiru, Mayele, sijui Jean Baleke, sijui nani, Chama, Saido, lakini kuna mtu nyuma ambaye anafanya kazi yake kwa usahihi na kuweza kuileta balance sahihi ili Simba hawa wanaozungumzwa waweze kufanya kazi yao vizuri.
Haim. Chama, Saido.
Kwa kwangu mimi Mzamiru Yassin Ustadh amefanya kazi nzuri sana.
Hivi kwako wewe ni nani ambaye unadhani amefanya kazi kubwa sana, amecheza kwa kiwango kizuri superb kwa msimu huu? Naomba nikuachie hiyo assignment alafu tuandikie kwenye comment hapo chini. Wakati huo huo sisi tukiwa tunamia kwenye gia nambari 2. Tunaipole gia nambari 2, tukizungumza Champions League, tunaizungumza Manchester City, tunaizungumza Inter Milan hapo kesho. Kesho ndio kesho bwana. Kivumbi na jasho, kama ni kivumbi na jasho cha Yanga basi kinaenda kutimka kesho huko Uturuki. Naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kwa sababu natamani sana kumuona Inter Milan anaondoka na ile kombe.
Unaogopa nini?
Ila kuna mzee Upara.
Kuna mzee Upara na ndio maana naogopa. Tuzungumze Inter Milan na Manchester City kwenye fainali ya kombe hili, safari yao so far mpaka kufikia hatua hii, lakini historia ya hawa watu wawili ipoje?
Of course, kwangu mimi nahisi utakuwa ni mechi ngumu kwa Manchester City. Of course wachezaji watakuwa wako determined kushinda ubingwa kwa sababu wengi wao wako mwishoni mwa career zao. Kina Ilkay Gundogan 32 sasa hivi na anatajwa kutaka kuondoka kwenye klabu ya Man City. Kina Bernardo Silva au pia wanataka kuondoka. Ukiangalia KDB pia umri wake sidhani kama atakuwa tena kwenye top level misimu miwili mitatu ijayo ku challenge tena Champions League.
KDB,
Kwa kama kikosi cha Manchester City kinatakiwa kipigwe tena engine chini, alafu itengenezwe engine mpya kwa ajili ya ushindani wa huko baadaye. Kwa kwangu mimi natamani kuona Man City wanatoa ubingwa kwa sababu ya level ya consistency na ubora ambao wamekuwa nao katika hii miaka mitano chini ya Pep Guardiola. Wametolewa tu ya robo finali mara mbili, wamekuja wametolewa 16, sio wametolewa nusu finali, wamefika finali wakapoteza mbele ya Chelsea. This time around ningependa kuona wakitwaa kabisa ili kombe, na hiki ni kitu ambacho kwa sababu unapofanya tu uwekezaji it takes time ili uweze kutoa ubingwa. Chelsea walikaa miaka 12 wakaja kutoa kombe lao la kwanza la Champions League. From there wakawa wana consistency. Baada ya muda fulani wakatoa tena la pili. Kwa Man City wanahitaji kombe la kwanza la Champions League ili iweze kufungua milango kwa makombe mengine ya Champions League yajayo. Wanakutana na timu ya Inter Milan ambao pia ina historia ya kutoa ili kombe na wanajua namna ya kutoa ili kombe Inter Milan. Kwa ugumu unakuja kuwa hapo. Catenaccio ya Waitaliano, Waitaliano wanajua sana kukaba. Kwa kukaba ni kawaida, na hata ukiangalia kwenye kikosi cha Inter Milan, 80% ya kikosi cha Inter Milan kinaundwa na Waitaliano, especially nyuma.
jambo la kawaida.
Acerbi, ukimwangalia Darmian, huyu jamaa anayecheza upande wa kushoto D'Ambrosio, ukiangalia huyu bwana mdogo ambaye anacheza pia beki wa kati lakini upande wa kushoto ambaye pia yupo kwenye timu ya taifa Italia. Kwa ule ukuta wote unaundwa na Waitalia. Ukisogea kwenye midfield pia kuna Muitaliano pale Nicolo Barella. Kwa wana Waitaliano ambao wameiweka balance sahihi kwenye hii timu kwenye kukaba.
Okay.
Na huo ndio uhatari wa Waitaliano unapokuja kwenye kukaba, wanajua jinsi ya kukaba. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kusimama kati ya Manchester City na Pep Guardiola na ubingwa wa Champions League ni Catenaccio ya Inter Milan, na wachezaji wameonekana kuimaster ile style ya mwalimu Simone Inzaghi.
Unadhani hii mechi kuna uwezekano ikawa ni ya magoli mengi?
Inawezekana isiwe ya magoli mengi sana na inawezekana pia ikawa magoli mengi kutokana na aina ya timu ambazo zitakazoenda kucheza katika upande wa mechi hiyo ya kesho, kwa sababu ni fainali moja tu na kila mmoja hana cha kupoteza. Yaani si kwamba unaanza ugenini utafute sare alafu nyumbani uende ukamalize shughuli. Hapana, ni mechi moja tu ambayo kila mmoja nadhani ataingia zaidi kwa ajili ya kwenda kufunguka na kwenda zaidi kwenda kupata matokeo. Lakini Ayubu amezungumzia issue ya umri ambayo nimeiona pia hata katika fainali ya mwisho ya Manchester City dhidi ya Manchester United. Nadhani United walikuwa wanakosa watu tu wa kwenda kuiamua ile mechi, lakini kama United kuna sabu ambazo zifanya dakika 15 za mwisho, kama wangezifanya nusu saa, nadhani kulikuwa kuna possibility kubwa kwenda kuiamua sana ile mechi.
Yeah.
Man U walikosa tu watu wa kwenda kuamua ile fainali ambayo wangekuwa pia wameenda kuchukua taji la FA Cup. Kama Manchester City watacheza katika mtindo ule ule na katika mechi ya fainali ya kesho watacheza vile vile, kuna possibility kubwa sana wakawa wanajikuta hapo kwenye pressure kubwa na ikawalazimisha pia kuweza kufanya makosa mengi kwa asilimia kubwa. Nadhani Ayubu alikuwa anaizungumzia pia fainali ya mwaka 2005 ya Liverpool dhidi ya AC Milan. Ni fainali ambayo nadhani ilikuwa ni fainali dume. Mashabiki wengi sana wa Liverpool walikuwa wanaamini fainali tayari imeshaweza zaidi kuweza kumalizika, lakini baada ya kuamka asubuhi wakiona magazeti Liverpool akichukua ubingwa, kila mmoja alikuwa anashangaa. Nadhani inaenda tena kwenda kujirudia kwa mara nyingine, lakini ukiachana na hivyo, kwa watu wa burudani nadhani imekuwa ni faraja kwa upande wa bara la Afrika. Burna Boy atakuwepo pale akitumbuiza.
Yeah.
Ukiachana na fainali za kombe la dunia Davido kuweza kutumbuiza, Burna Boy pale ataenda zaidi kwenda kufanyaje? Kwenda kutumbuiza.
Kutumbuiza.
Nadhani imekuwa ni achievement pia kwa upande wa bara la Afrika kumuona pia msanii kutoka katika upande wa bara la Afrika Akitumbuiza kwa dakika 10. Yaani dakika 10 za Burna Boy pale stejini zinaenda kwenda kumfanya kwenda kuingiza bilioni 4 ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 10 tu.
Bwana we.
Kwa hiyo ni fainali ambayo nadhani itakuwa kali zaidi, na sasa kila mmoja kashaanza kuvuta ile taswira ya fainali kwamba nani ataenda kuchukua. Hakuna kila mmoja ambaye anaweza kukupa majibu ya moja kwa moja.
Kilichosalia sasa hivi ni kupeana location tu, ni wapi tunakutana kwenye kuangalia Champions League.
Alafu kesho weekend, kesho. Na tarehe ngapi kesho? Tarehe 10.
Kesho tarehe 10.
Bado mzigo upo.
Wazee wa advance. Mzee Kigogo, mzee wa advance jana alikuwa ananong'oneza ananiambia, ndugu yangu
Mzee Kigogo.
Hali mbaya.
ushapeleka jina. Kama jina la nini? Si unajua katikati. Nikamwambia, Kigogo relax kwanza, relax usinichoshe. Of course unajua umezungumzia ile finali ya AC Milan na Inter. I mean finali ya AC Milan na
Na Liverpool.
Na yeah.
Liverpool. Kulikuwa na mlolongo wa finali dume sana, na Waitaliano wanapoingia finali huwa ni finali dume sana.
Yeah.
Nakumbuka finali ya 2000 na ilikuwa ni 2002 2003 walikutana wenyewe kwa wenyewe, AC Milan Juve, ngoma nyau nyau mpaka dakika 120. Hiyo watu walikabana, wanaambiwa ni mbinu tu zilichezwa humo ndani, ni mbinu tu, dakika 120 bila bila.
Ayubu, ukisema ngoma nyau nyau inamaanisha ni bila bila.
Ngoma ngumu.
Bila bila yani. Hawajafungana. Hawajafungana 120. Yaani ile finali ilikuwa ni kiangalia hivi, yani ulikuwa huoni mpira, yani watu wamekabana kimbinu. Ikaja finali hiyo ya 3-3 Liverpool AC Milan. Ile kwa sababu AC Milan waliwamaliza dakika 45 Liverpool kimbinu, alafu wakarelax kwa mechi ishaisha hii. Gerrard kumbe alikuwa ana lake jambo. Kuingia dakika za mwanzo Vladimir Smicer, Xabi Alonso, ngoma ikaisha. Lakini baada ya pale wakakutana tena 2007 AC Milan wakalipiza.
Yeah.
Kwa kila timu ya Italia inapoingia finali, finali huwa inakuwa ngumu kwa sababu Waitaliano ni mabingwa wa mbinu.
Wakachukua ubingwa.
Kwa hii on paper unaweza kusema anachokifanya Pep EPL tayari anaenda kuchukua ubingwa, lakini
Okay. Bado ukaangalia.
Inter na Simone Inzaghi, the way wanavyocheza, experience ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Inter Milan ni wachezaji wakubwa, wana uzoefu mkubwa na wana ubora mkubwa. Na the way unajua hata ile backline ya City ukistretch huwaga inakuwa stretch.
Yeah.
Ukisema uikimbize kweli, kuna Lautaro Martinez pale, zile mbio za Romelu Lukaku, Nicolo Barella anakuja nyuma.
Inafunguka. Dybala.
Yaani sioni jinsi gani watu wengi wanavyoona kama Man City ameshatoa ubingwa. Finali si nyepesi hivyo kutokana na kile ninachokiona kwenye kikosi cha Inter.
Yaani kuna kitu kimoja ambacho mimi nachokiona kwamba kama Guardiola angekuwa anakutana na timu ya kufunguka, ilikuwa na possibility kubwa Man City kumpa nafasi kubwa, lakini Guardiola huwa anapata wakati mgumu sana kukutana na timu ambayo inamsubiri alafu inaenda kumshambulia kwa kushtukiza.
Okay.
Nadhani amekutana na timu nyingi za muundo hizo na ameonekana akistruggle zaidi, especially katika baadhi ya maeneo ambayo timu nyingi zimekuwa zikiweza kumwini katika upande wa mipira mirefu. Hana wakimbiaji wengi ambao wanaweza wakakimbia kwa muda mrefu kama wanakutana na timu ambayo kila muda wanawasubiri, wanakuja, wanawakaba, wanawapora mipira, wanaanza kushambulia kwa kushtukiza. Nadhani kama Inter watafanya hivyo kesho, kutakuwa kuna bonge moja sana la mechi. Man City watacheza, hawa Inter watakuwa wanashambulia, watakuwa wanapiga mipira mirefu ambayo nadhani wakipiga mipira miwili mitatu kuna possibility chochote kikaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kutokea.
Okay. Inter. Kutokea.
Na Waitaliano wamekuwa ni watu ambao wanapeana sana hamasa. Tumekishuhudia kizazi cha kina Giorgio Chiellini pamoja na Leonardo Bonucci. Kuna game ambayo ilikuwa ni game ya Italy, nakumbuka kitu kama hicho. Ilikuwa ni Italy dhidi ya England. Wazee walikuwa wanafanya kitu kimoja tu. Likitolewa shambulizo wanaenda kupeana tano. Yani peana tano mpaka kwa Gigi Buffon kule. Kwa hiyo ni watu ambao wana mizuka fulani ambayo kila mmoja ana feel.
Mwanangu kazi umefanya. Kwa hiyo kwa nini ile mizuka?
Okay.
Kwa sababu wao kukaba kwao ni
Wana
Ni
yani
enjoy.
burudani yani.
wana enjoy kukaba yani. Kwa hiyo yani unajua kuna timu nyingine imeumbwa kwamba kocha anatakaje mimi nikabe, yani kwa nini mimi sifurahi kukaba? Lakini Waitaliano ni sawa sana kikosi cha ndugu yangu pale El Cholo, mtukutu huyu Atletico Madrid, Diego.
Yeah. Diego ana enjoy.
Yani wachezaji wana enjoy kukaba, yani mpaka mtu anakuambia yes, kaza hivyo hivyo mwanzo mwisho, kuonyesha kwamba ana enjoy kile anachokifanya.
Okay.
Ndicho ambacho Waitaliano wana enjoy kukaba.
Okay. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii tukizungumza Champions League ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Sisi tutakutana Watanzania kama Watanzania ni wapi ambapo tutakutana, vijue viko vingi. Lakini sisi hapa tutakuwa wapi Ayubu?
Maeneo gani? Tutakuwa maeneo ya Kinondoni, tutakuwa maeneo ya Sinza, tutakuwa Tabata, tutakuwa wapi?
Mimi nitakuwa mitaa yangu ya Argentina pale.
Argentina.
Na kijiwe changu kizuri sana pale Argentina.
Basi sawa, tutakutana Argentina. Sawa. Basi tutakutana Argentina kwa pamoja. Lakini tunamaliza gia hii ya pili tukiwa sambamba kabisa na Royal Win, ambayo hii ni promotion kutoka kwa Playmaster PMBet. Hii sasa kwa wale watu wenye mambo yetu yale ya kasino, huku ndio ambapo sisi tunakutana, ambapo tunanunua tiketi moja kwa shilingi 500 alafu tunazungusha tu. Kwenye mchezo wote wa kasino utakaocheza, ukinunua tiketi ya shilingi kuanzia shilingi 500, basi inakufanya wewe kuingia kwenye draw ya kushindania gari aina ya Nissan Dualis, Toyota IST ama simu janja ya mkononi. Wakati ni wako sasa, kwa sababu kila siku mshindi anatoka na kila siku tunatangaza mshindi na kutimu saa 4 kamili za asubuhi. Mimi ni Justa Julius, napatikana Instagram kiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando, Juma Shaban,
Mgando_JR.
Juma _Shaban 95.
Kila siku kama unakuwa kama umeisahau hivyo ndo yako. Sawa, lakini PMTV tunapatikana Twitter, Instagram pamoja na TikTok, andika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu tunakutana tena hapa Jumatatu.